Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika leo hapa Temeke kwenye jambo hili muhimu ambalo mnalifanya katika baraza hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hongereni sana UWT Temeke na kamati ya utekelezaji kwa kuwa wapokeaji wa maoni na mnayafanyia kazi maoni yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku muhimu sana ya kumpongeza Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampa pongezi kama wajumbe au viongozi wa UWT kwa yale yote ambayo ameyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti na wanatemeke, nyinyi mmeiona Temeke ilivyokuwa, lakini Mheshimiwa wetu Rais wakati anapokea madaraka alisema miradi yote ya maendeleo ambayo imeachwa na mtangulizi wangu nitahakikisha yote inatimia na inafanyiwa kazi. Waheshimiwa viongozi, nikianza na Temeke, tuliachiwa daraja la Uhasibu na daraja la Chang'ombe VETA, miradi mikubwa sana ambayo iliyopo hapa Temeke. Lakini pia tuliachiwa mradi wa mwendo kasi ulikuwa bado haujaanza. Lakini leo hii ninapozungumza hapa, miradi hiyo yote imekamilika kwa 100% na inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini hiyo nimegusia tu kwa Temeke. Dar es Salaam yote kwa ujumla tunaona kwenye upande wa sekta ya elimu, shule za sekondari zimejengwa mpaka shule maalum ya wanawake ya mabinti wanawake tumejengewa na Mheshimiwa Rais wetu. Lakini tumepata sekondari za kata, tumepata miradi mbalimbali ya maji katika mkoa wetu. Lakini kikubwa zaidi, wale mnaosafiri mnaona kazi inayoendelea katika mabarabara yetu yote. Ukienda Posta, ukienda Mwananyamala, ukienda wapi, unakuta mabarabara yote wakandarasi wako site, mwendo kasi utazunguka jiji zima la Dar es Salaam. Jamani, hayo madogo. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais wetu aliachiwa miradi mikubwa sana ya kitaifa ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia na mradi wa treni au reli ya SGR. Ndugu zangu, kwa heshima kubwa napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi wa umeme wa Rufiji umekamilika kwa 90%. Sasa tumeanza kupokea umeme katika gridi zetu za taifa, na sisi Dar es Salaam ndio watumiaji wakuu wa umeme. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kukupongeza sana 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 kwa juhudi zako ulizozifanya. Lakini pia mradi wa SGR, wako watu walikuwa wanaongea maneno wakidhani kwamba hili jambo halitatimia. Leo hii unatoka Dodoma saa 11 alfajiri, mimi saa 2:30 niko Dar es Salaam, nimekimbilia nyumbani, nimeoga na sasa niko kwenye kikao kingine. Mheshimiwa Rais ametutendea makubwa. Mheshimiwa Rais wetu ametutendea mema, ametutendea makubwa sana. Sasa amerahisisha usafiri kwa wananchi wake, na tunaona kwamba sisi ambao tunasafiri Mwanza unakuta mazingira, yani ujenzi wa mwendo kasi unaenda kwa kasi katika vipande vipande. Ninatumaini baada ya muda reli hili ya mwendo kasi itafika mpaka Mwanza. Waheshimiwa viongozi wenzangu, hayo madogo hayo, madogo hayo. Waheshimiwa, haya ni makubwa sana aliyofanya na Mheshimiwa Rais wetu. Na mimi kama mbunge ambaye nimetoka mbali, nimeiona Tanzania kabla ya Mama Samia na leo naiona Tanzania nikiwa na Mama Samia, na maendeleo nimeyaona. Mama Samia oye! Sichelei kuambia wanawake wenzangu kwa heshima kubwa, mama huyu itakapofika 2025 tuhakikishe tunampa kura za kishindo, kura za heshima, kura za faraja kwa yale ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais wetu. Tusisite kwenda kifua mbele katika mitaa yetu, katika kata zetu, lakini katika wilaya yetu.
Tuhakikishe kwamba tunashinda kuanzia ngazi ya serikali ya mtaa, lakini ukifika 2025 kura zote za ndio kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Tanzania oye! Dar es Salaam oye! Temeke oye! Asanteni sana, nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.